Awamu ya kwanza ya ukarabati wa uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa ulioko jijini Dar es Salaam, inaendelea vizuri kabisa, kwa sababu lengo la awamu hii ya kwanza ni kuweza kuruhusu mechi ya African Football League itakayochezwa tarehe 20 Oktoba katika uwanja wa Benjamin Mkapa kati ya Simba na Al Ahly ili iweze kuendelea. Kwa sasa hivi ukarabati huo umeshafika asilimia 95. Kwa hiyo ukarabati unakwenda vizuri, mkandarasi anajitahidi kwenda kwa kasi na wasimamizi pia wanajitahidi kwenda kwa kasi. Lengo letu ni kumaliza hii asilimia 5 iliyobakia ndani ya muda wa siku 5 kuanzia leo, ili tarehe 20 mechi iweze kuchezwa vizuri kabisa. Na baada ya tarehe 20 tunaendelea na awamu ya pili ya ukarabati ambayo ni awamu kubwa sana. Eneo hili au uwanja huu unaenda kufanyiwa ukarabati mkubwa wa kwanza toka ambapo umejengwa, na haujawahi kufanyiwa ukarabati mkubwa toka umejengwa. Huu ndio ukarabati mkubwa wa kwanza. Kwa hiyo nimefanya ukaguzi leo, nimejiridhisha sehemu ya kuchezea iko vizuri sana, vyumba vya wachezaji vyote vinne viko vizuri sana, vyumba vya marefarii viko vizuri, sehemu ya VAR iko vizuri, sehemu ya anti-doping iko vizuri, sehemu yetu ya huduma ya afya iko vizuri. Sasa hivi tunakamilisha maeneo mawili tu pale VVIP juu na pamoja na sehemu ya waandishi wa habari ambaye tumefanyia marekebisho makubwa. Tunaenda pale kuweka viti vizuri, kuweka meza, lakini pia kuweka nyaya kwa ajili ya mawasiliano ya internet. Tufahamu pia wenzetu wa TTCL na wenzetu Wizara ya Habari na Teknolojia ya Mawasiliano ya Habari, tumeshirikiana nao katika kuweka internet hapa. Niwaambie tu kwamba kati ya tarehe 17 mpaka 19 tutafanya uzinduzi rasmi wa internet ya bure kabisa, inaitwa Wi-Fi. Mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri Nape tutakuja kufanya ufunguzi huo. Hivyo wapenzi wa mpira na Watanzania wajue siku za mechi uwanja wa Benjamin Mkapa mtandao ni bure, hakuna bando hapa. Kampuni yetu pendwa ya TTCL imeweza kudhamini na kutusaidia kwenye jambo hili. Kwa hiyo tutafanya uzinduzi rasmi wa hiyo mtandao bure kati ya tarehe 17 mpaka 19 ya mwezi huu wa 10, ili kuwajuza Watanzania kwa namna gani serikali yao inaendelea kuwajali na kuwatumikia. Moja kati ya changamoto kubwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ilikuwa ni taa. Endapo taa zile zilikuwa zinazimika, ili lazimu kupita zaidi ya dakika 20 ili ziweze kuwaka tena. Hiyo kutokana na teknolojia ya zamani ya taa hizo. Sasa tuna teknolojia ya kisasa sana ambayo ni LED, na tumeshafunga taa mpya 320 katika uwanja huu. Na sasa endapo kutatokea itilafu ya umeme, kubadilika kutoka kwenye umeme wa TANESCO na kwenda kwenye umeme wa generator, taa hizo zitakuwa zinawaka ndani, zinabadilika ndani ya sekunde 3. Kwa hiyo zimeshafungwa vizuri kabisa, PA system imeshafanyiwa majaribio. Kwa hiyo upande wa taa na PA system pia unakwenda vizuri. Lakini pia hata ile screen ya matangazo pale itaondolewa katika awamu ya pili, lakini kwa maana ya mechi hii ya tarehe 20 tutaweka ya muda ambaye itatupa scoreboard nzuri kabisa ya kidijitali. Lakini pia serikali, wizara iliingia mkataba na kampuni ya 360 ili kuweza kufunga matangazo ya kidijitali humu uwanjani. Unavyoona saizi ufungaji wa hizo LED screen kwa ajili ya matangazo ya kidijitali yale ambayo tunayaona katika nchi za wenzetu katika mechi zao, sasa yataanza kuonekana hapa kuanzia tarehe 20. Na hii kampuni ya 360 ni kampuni ya Watanzania kabisa, wametutoa kimasomaso, wamekuja kuongeza thamani ya uwanja wetu ili tuweze kupata mapato zaidi.